Mizichenda Similani. Kwa majina naitwa Ferdinand Kai, ukipenda unaweza niita mjukuu wa Kaifungo. Mimi niko hapa kama msemaji wa the Kilifi South Youthquake. Niko hapa kwa sababu kuna barua moja ambayo ili draw attention yetu, barua ambayo ilikuwa imeandikwa na kuwekwa sahihi na chairman wa ile preparedness committee ya Mbomboni Earth Dam. Hii barua ilitukumbusha tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka wa 2020, pale ambapo kulikuwa na mkutano katika hiyo site ya dam. Mkutano ule ikiwa ni pamoja na wawakilishi kutoka National Drought Management Authority, kukawa kuna wawakilishi kutoka Kilifi County Government, kukawa kuna wawakilishi kutoka ofisi ya mbunge haswa CDF, ikawa pia kuna DCC Chonyi alikuwa pale, kukawa pia kuna officials kutoka NYS pia walikuwa pale, na kubwa na muhimu zaidi wananchi wa Mbomboni na Kilifi South kwa ujumla pia walikuwa pale. Ikawa damu inajengwa kwa sababu ya kila mmoja anajua sahihi, mvua haitabiriki, mvula kaitabirika, ndanya siku tahu madzi ganavomomeka genda baharini, inabaki karibu miezi miri kaidzanya. So ikaonekana kwamba ni muhimu tukianza kuchimba dams ama water pans hapa Kilifi South ili tuweze kutrap yale maji na tuweze kuyatumia kwa mambo yetu ya ukulima na hata kwa matumizi ya majumbani kwetu. Ikawa ile dam itajengwa na National Drought Management Authority, ambao wakatuelezea kwamba tayari washapata contractor na mpaka contractor akawa yuko pale kwa site kwa huo mkutano. Na mbunge nakumbuka akimwelezea contractor vile ambavyo umuhimu wa ile damu na vile ambavyo angependa ile kazi ifanyike, na contractor akatuhakikishia kwamba hiyo kazi anaweza na ataifanya vile inavyotakikana. Lakini sasa hii barua ikatushangaza, manake hii barua ilikuwa na malalamishi makali na ya kuchukuliwa na uzito, yakiwa barua hii imeandikiwa National Drought Management Authority, lakini pia ikawa imeandikiwa pamoja na Kilifi County Government na NGCDF office ya mbunge wa Kilifi South. Sasa malalamishi ikawa ni wazi kwamba ile kazi haikufanyika kulingana na ile BQ venye ilikuwa inataka. Kuna vitu kama ile barua ilikuwa imetaja size ya ile dam, draw off system, spilling way, filter media, kettle through, zote hizi zilikuwa zimejengwa chini ya ile makubaliano yenye ilikuwa wakati kwa pale ile BQ. Ikabidi tulibebe na uzito, na kama Kilifi South Youthquake tukaenda pale, tulikuwa watatu, tukaenda pale na kufika pale kweli tuliona tu ni kama kweli kazi imeisha, manake hakuna mtu alikuwa pale isipokuwa supervisor, wala hakuwa na vifaa vyovyote kwamba kuashiria kwamba kazi imeisha. Lakini tulipoangalia, mimi sio engineer wala sijui mambo ya uinjinia, lakini niliangalia hapa nikajua kwamba hii kazi lazima kuna kitu ambacho hakukienda sawa kabisa. Maana ukiangalia hata inakaa athari zaidi kwa wananchi na hata mifugo kuliko faida kwao. So ikabidi tujidirect hadi kwa ofisi ya CDF ya mbunge. Kufika kule tukapata barua mbili ambazo tutazipost kwa mtandao, mtaziona, tulipiga picha copies. Hiyo barua moja ilikuwa imekuwa addressed kwa National Management Drought Authority na nyingine ilikuwa imekuwa addressed kwa EACC, na zikawa zimekuwa copied kwa DCC, DCI na County Commissioner.
Kulingana kwamba hii ni project ambayo ilikuwa ina uhusiano pamoja na pia na Ministry ya Interior, kulingana na ule uwepo wa National Youth Service officials pale siku ya groundbreaking, na kwamba ilikuwa itakuwa ina work in hand pamoja na project nyingine ya National Youth Service. Sasa sahi as we speak, malipo ya yule contractor ilikuwa stopped, hajalipwa chochote. That is what tuliweza kupata kutoka kwa hiyo ofisi ya mbunge. Na pia ikawa kuna mkutano ambao sahihi unapangwa baina ya wale stakeholders wote kuanzia hao National Drought Management Authority, haswa wale ambao walihusika katika mambo ya hii procurement ya huyu contractor. Yule contractor pia atakuwepo. Pia watakuwepo Kilifi County Government ambao walikuwa wamechukua jukumu la kuleta wataalamu wale ambao watasimamia na kuhakikisha kwamba yule contractor anafanya kazi ile ambayo inafaa kulingana na makubaliano ya BQ. Pia watakuwepo ofisi ya NGCDF pale kwa mbunge wa Kilifi South, lakini pia wao walikuwa wamepewa jukumu la kuhakikisha usalama wa mazingira baada ya walikuwa wanafaa kupewa go ahead na contractor, lakini kufikia sasa walituthibitia kwamba hawajapokea barua yoyote ya kuonyesha kwamba hiyo kazi imekamilika, na hivyo basi watakuwepo pale pia, wataeleza hiyo kitu mbele ya watu wa Kilifi South. Huo mkutano utakuwepo, tunasubiri tuambiwe ni lini ili tukaweze kujua mbivu na mbichi kutoka kwa yule contractor, kwa sababu katika fununu za mitaani ambazo tumesikia ni kwamba yule contractor anasema kwamba alipewa pesa kidogo, ambayo ni hiyo sasa inatushangaza. Hiyo ni kitu ambayo inafaa inanishangaza mimi personally. Wewe ulibid mwenyewe kwamba hiyo pesa ndio unaweza kufanya hiyo kazi. Na kawaida serikali utakuta they always go to the lowest bidder. Sasa jamaa amepewa kazi sahihi, yeye alifanya hiyo kitu akijua ni nini anafanya, na akafikiri wachonyi ni wajinga, anaweza kuja fanya hizo vitu na sisi tumwachilie namna hiyo. Hiyo haitawahi kutokea. Lazima aje atueleze what happened ama ni nini inaendelea, na hiyo malipo isifanywe, either kama ni kufungwa afungwe, ama hiyo kazi ifanywe, ipewe mtu mwingine mara moja aifanyie kazi haraka iwezekanavyo. Manake mvua ndo hii inanyesha, ilikuwa inafaa iwe inatusaidia hiyo damu, manake na kufikia sasa haijatusaidia na chochote. Jambo lingine, hii kitu yote imenifundisha ya kwamba jamani, tujaribu kuwa watu wa kufuatilia mambo, tujaribu kufuatilia ukweli. Sisi kama Kilifi South Youthquake, kuna wakati huko nyuma tulitangulia kuambia lengo letu kubwa ni kwamba kuna malanasi kumenga hachonyi hombole gavana. Hilo ndo lengo letu kubwa, na tukaona kwamba the only way tunaweza kuwezesha lengo letu ni tujaribu kuelimisha jamii katika umuhimu wa kujenga viongozi. Kwa hiyo sisi tukiona kiongozi yoyote ambaye ameonyesha uwezo, ameonyesha nia ya kutusaidia, ameonyesha kwamba huyu anaweza kuja kuwa governor, tukimjenga huyo tutamjenga, na tuko hapa kufata yale mambo ambayo yanaletwa na propaganda za kisiasa, kuya expose na kuonyesha ule ukweli uko wapi. Manake kuna watu sahii utakuta wanataka kutake advantage na hii issue, waanze kuitumia kisiasa na kuanza kulaumu viongozi. Unaona? Sasa sisi ndo tunaenda tunajaribu kuchambua, tunajua ukweli uko wapi. Na kufikia sasa tumeona kwamba kuna mkutano ambao viongozi wamejaribu kuitisha, na mkutano tutaambiwa tarehe, tutaenda pale tukajue mbivu na mbichi. Hayo ndio nilikuwa nayo moyoni mwangu, na nimeona bora niwaambie, manake hata nisingewaambia, lakini bado hiyo ndio ingekuwa ndo hali halisi ambayo tuko nayo. Asanteni sana, tutakutana siku nyingine. Bye bye.